Ushahidi tuliye naye leo, nafikiri ndiye Watanzania waliyekuwa wakimsubiri kwa muda mrefu sana. He is the most important witness kwenye hii kesi, wenyewe wanasema ndo star witness. Kila kitu kimelala. Anaitwa Dennis Urio. Leo ndani ya nyumba tuna Lieutenant Dennis Urio ambaye yuko tayari kabisa kuendelea kutoa ushahidi wake.
Niseme tu kwa hiki kinachoendelea, Kamanda Muhere na makamanda wote ambao mnasikiliza hapa, ambao pengine pia mnafuatilia, ushahidi wa Dennis leo Urio kule mahakamani ni ushahidi ambao unaenda kuimaliza kesi hii kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu unatengeneza mashimo mengi sana ambayo nina uhakika kwa mawakili wetu wanaenda kuimaliza hii kesi, kwa sababu kama Dennis Urio angekuwa ametengeneza mchongo wa kusema kwamba anawatafutia watu kwa ajili ya ugaidi au kwa ajili ya uhalifu. Kwanza kama tunarejea nyuma, tunakumbuka Dennis Urio alipigwa sana na polisi, alipigwa na mpaka kama mnakumbuka kina kama sio Adamo nadhani ni Alfani Bwire alikuwa anaigiza sauti yake jinsi Dennis Urio alivyokuwa anapigwa analia. Sasa mtu ambaye Kingai alimuelezea kwamba alikuwa ni willing informer hawezi kupigwa kipigo cha kulia kama vile alivyokuwa anasema. Akina Kaaya hawa waliachiwa na wengine waliachiwa ni kwa sababu walikubali kuungana na ushahidi wa kubumba wa serikali wa kina Kingai. Hawa kina Adamo hawa wamegoma, na ndio maana unaona kipigo chao kilikuwa ni kikubwa, wamepigwa sana wale makamanda, wamepigwa sana. Sasa mtu ambaye unakuja kumtengeneza ili kuja kumweka mtu kwenye mtego, anaanzaje kupokea kipigo wakati anakuwa ameshatimiza ile mission ya kile ulichomtuma? Tulitegemea kwamba sasa haya anayokuja kuyasema Dennis Urio, akina Adamo wasingekuwa wamepigwa na kuthibitisha vipigo mpaka vya makovu ya kwenye miili, wangekuwa ni watu ambao tu wameenda kufanya kule na mission hiyo imetimizwa. Lakini kwa sisi tunaofuatilia tunafahamu utengenezaji wa hii kesi na hiki anachokuja kutengeneza Dennis Urio kinathibitisha kila Sabaya ambacho alikuwa anakiropoka ropoka, kwa sababu hawa vijana kina Adamo baada ya kudhibiti uhuni wa wahuni wa Sabaya, ndio mwisho wa siku wakaanza kufuatilia huu ulinzi ambao mwenyekiti alikuwa nao madhubuti, hawa wametokea wapi, ndio wakaanza kutrace, ndio kuwachukua kina Urio, kuwapiga, pokea kipigo cha hovyo, hatimaye wakaamua kusaliti na kuunga na kutengeneza hivi vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo anachokizungumza Dennis Urio, mimi nafurahi kwa sababu anajaribu kudisplay sasa vile ambavyo vimetengenezwa tangu mwanzo. Tunaenda kuona kesi hii ilivyokuwa imetengenezwa ovyo ovyo. Na ukirudi nyuma kwenye ushahidi wa, kama mnakumbuka zile trials zile ambazo zilikuwa tunazipata, unaweza ukapata picha halisi ya jinsi ambavyo moderators wa hiki au organizers wa hiki kitu walikuwa ni kina Kingai, jinsi walivyokitengeneza haraka haraka kutoka kwa oda ya Sabaya. Si ajabu na wakubwa wengine waliokuwepo huko juu ambao walikuwa wanawatuma kina Sabaya kufanya upuuzi waliokuwa wanafanya. Sasa wakidhani kwamba wanaweza wakalimaliza. Sasa wakati mwingine unaweza ukatengeneza kesi ukidhani unamkomoa yule unayemtengenezea, kumbe unakuja unajivua nguo wewe mwenyewe. Sasa tutaendelea kuyaona mengi na mimi nafurahi aliyesema kama msemo kwamba acha tuone inyeshe tuone panapovuja. Ni kweli, acha tuendelee kusikiliza, lakini mwisho wa siku mimi makamanda niwahakikishie kwa imani yangu, sio mtaalamu wa sheria, mimi nimebobea kwenye uchumi, lakini ninaamini tunashinda hii kesi pale pale kwa Jaji Tiganga. Sababu niwadokeze labda kama makamanda wote mtakuwa mnakumbuka, wakati Jaji Tiganga anakataa yale mavazi ya jeshi, si kwamba hoja zetu nyingine alizokuwa amezisema hazina mashiko, ni kweli hazikuwa na mashiko, zote zilikuwa na mashiko, lakini alilazimika kukubali baada ya Kibatala kumwambia kufunua udhaifu wake na kumuonyesha kwamba amekuwa akipendelea upande wa mashtaka, na kwa namna hiyo ya upendeleo alikuwa akivunja sheria ili kuendelea kupendelea upande wa mashtaka. Alijihoji nafsi yake, nadhani ilimhukumu, na ndio maana alisema pale mahakamani kwamba siwezi kuhoji uamuzi wangu ambao nimekwisha utoa kama ambavyo Kibatala alikuwa amenialika kufanya, lakini ninafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Nadhani kwa sababu ya nafsi yake ilikuwa imemsuta kwa yale alikuwa ameambiwa ukweli, na akaogopa kuendelea kuvunja sheria ili kuweza kukubali yale manguo. Ninaamini kama hata Kibatala asingemwambia vile, huenda angepokea yale manguo ya jeshi. Lakini kwa hiki ambacho wanaendelea kufanya mawakili wetu, yani wapongeze, wanafanya kazi kubwa na nzuri sana.
Na hilo.
Ila nije tu kwenye swala ambalo kwa umelizungumza vizuri na ukaweka ukasema kwa elimu yako ulionayo ya kisheria, kwa mtazamo wako yale yanayotokea mahakamani juu ya vijana waliotafutwa, na ukaelezea kwa mantiki ile, na mimi napata knowledge ya kujifikiria kwamba hawa makomando wamebambikiwa kesi. Yaani kwa namna ukiangalia, achilia tu mwenyekiti Mbowe ambaye na yeye tunajua kabisa amebambikiziwa kesi, lakini kwa ushahidi ambao unaoendelea ambao tunaoshuhudia, hawa jamaa wamebambikiziwa kesi, yaani sio vianzi kabisa, na inaonekana kabisa kabisa wamebambikiziwa kesi, kwa sababu unaenda wewe umeshajua, mmepanga na polisi, kuna hili na hili linaendelea, naambia nitafute vijana, haya nenda katafute, unaambia nenda katafute, alafu wewe unawatafuta vijana ambao unajua wanaenda kufanya shughuli fulani, mwisho wa siku kitakachotokea ni kipi? Na polisi naye anajua kabisa kuna watu wameshatafutwa na wanapelekwa, na mwisho wa siku ni kipi kitakachokuja kuwatokea, na mnawapeleka kwenye trapping kama ulivyosema, ili baadaye mwa trap. In real sense ni kwamba washikaji kwa kweli kabisa kabisa wamebambikiziwa kesi. Kati ya kesi za kubambikizwa ambazo sasa tumezishuhudia, kwa sababu polisi hawajawahi kuja, TAKUKURU alishafuta zile kesi 147 sio 46, wakasema wamefuta. Polisi, mimi nawaambieni kabisa ndugu zangu ambao mko hapa, watu 528 tunaofuatilia hapa, polisi wangekuja wakasema ukweli kutoka ndani ya moyo wao, kwa ukweli kabisa kabisa, wakasema idadi ya watu waliobambikizia kesi nchi hii, unaweza ukashangaa ni milioni ngapi huko, inaweza ikawa hata milioni 10, hata milioni 8 huko ya watu ambao walishabambikizia kesi, idadi ya kesi ambazo walishabambikizia. Kila kunapokucha, mimi na kwa namna ambavyo wanashuhudia aina ya jeshi la polisi tulionalo ndani ya nchi hii, unaweza ukakuta kuna kesi kwenye kila siku ambayo inaenda kwa Mungu, tuna kesi zaidi ya 1000 au kesi zaidi ya 900 ambazo polisi wanabambikizia watu nchi hii. Yaani kuna watu wanabambikiziwa kesi nyingi kweli kweli. Tena wengine walikuwa wanamalizana. Kuna mtu alikuwa ameandikia message hapa ndefu akiwa ananieleza, akaniambia kaka, siku moja nimekamatwa na polisi Makambako. Walinipiga mkono, nilikuwa na pikipiki, nikasimama. Wakaanza kuniambia toa leseni yako, nikaonesha leseni. Wakaniambia twende kituoni. Walivyoniambia twende kituoni, anasema alikuwa na begi ambalo lilikuwa na milioni 30. Alikuwa anatoka nalo sehemu kwa ajili ya kwenda kuchukua hizo pesa. Ni kwamba alikuwa anahisi pengine ni kama mchongo umecheza. Waliomwambia twende kituoni, akamwambia sawa twende kituoni. Wakamuonyesha kwamba tupite huku na huku, yeye anajua kabisa kituoni ni huku, anaambia tupite huku, na huku tunapita wapi? Akasema kuna njia ambayo inapita hapa polini hapa, inakatiza hapa, ni rahisi. Akaanza kupiga yowe huko, mimi sipiti. Watu wakajaa, wakaja, kuna shida gani? Wakaanza kumsikiliza pale watu, kwani simpite hapa polisi si hapa, kwa nini mpite huko? Jamaa akataa, sasa mimi na hela zangu humu, na wao jamaa kwa nini nipitishe huku polini? Ndio polisi wakaamua kumwacha. Kwa hiyo jamaa alikuwa na milioni 30. Inawezekana hao jamaa walikuwa wameshanusa, wameshajua, pengine wamepata taarifa kule alikoondoka. Kama angepita nao kwenye poli, kwa polisi hao ambao tulikuwa mimi nishawahi kuwaona pale chuoni, wamekuja kutawanyisha watu, tulikuwa na mgomo, watu wamegoma. Wanachukua simu, yani simu tu, smartphone. Smartphone tu wanakunyang'anya. Smartphone peke yake wanachukua. Wanakunyang'anya kama una pesa hata shilingi 10,000, elfu ngapi, toa hiyo hela, wanaichukua. Ukikatalia pesa unapigwa, unaweza ukavunjwa mpaka mguu. Na huko kwenye defender pale. Kama hayo niliyashuhudia, milioni 30 wao wameshakuwa na uhakika wanakuachaje. Huyu jamaa rangi.